Kwa jina naitwa Ibrahim Raza, mbunge wa Kiembe Samaki, na katika michezo kwa kweli ipo ndani ya damu yangu. Nimebobea katika mambo ya michezo, niliwahi kuwa kiongozi, niliwahi kuwa rais wa ZFA na mjumbe wa baraza la michezo, niliwahi kuwa kocha. Nikizungumzia kwa ufupi timu yetu ya Serengeti Boys, mimi ningeomba sana TFF, ikiwa hii timu yetu tutaitunza, tutawalea vizuri hawa Serengeti Boys, hawa ndio watakuja kutuweka katika nafasi nzuri miaka minne mitano mbele, kwa sababu watakuwa tayari wapo katika seniors, kwa sababu sasa hivi ni under 17, lakini tunaposema miaka 5 ijayo, basi tutakuwa na timu ya taifa ya senior ni nzuri sana. Na nitoe changamoto kwa mashirika zetu, taasisi zetu, tusiwaachie TFF peke yake, kwa sababu michezo ni gharama. Kwa hiyo tuwasaidie taasisi zijitokeze, wafanyabiashara wajitokeze, si lazima pesa. Ukipeleka vyakula, ukipeleka vifaa vya michezo, utakuwa umechangia kwa sehemu moja. Kiwango chetu tukisema kweli imeteremka, na kwa sababu ya kuteremka yenyewe tunategemea sana marefarii wenzetu nje wanacheza mpira, tunaona. Sisi hapa tunamtizama refari mchezo anachezesha nani, mshika bendera, mshika kibendera yupo wapi, jina lake anatafutwa, masuala ya kwenda kutia ubani. Jamani, mpira wa sasa hivi ni mpira wa kisayansi, na masuala ukifungwa uwanjani ukubali tu matokeo kwa umefungwa. Hii masuala ya kwenda yani kuappeal, kusema umeonewa, sijui mchezaji huyu ana kadi 4 ya njano, sijui ana 3, umefungwa, yani umefungwa, tukubali tu matokeo. Mpira hii, haya mambo ya pile pile haya yataturejesha nyuma. Mimi nazungumza kama mwanamichezo. Mimi sina klabu hapa Tanzania. Mimi timu yangu timu ya taifa ya Tanzania basi, ambayo ndo naipa kipaumbele. Kwa hiyo nazungumza si mwanachama wa klabu yote, lakini nasema lazima sisi mpira uchezwe uwanjani dakika 90. That's all.